Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Ndugu wanahabari, kwanza niombe kuwashukuru kwa kuweza kuja katika shughuli yetu hii. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuweza kukutana hapa leo. Tumewaita ili tuweze kutoa tamko la chama chetu baada ya kushauriana na viongozi wenzangu kuhusu ushauri wetu, ushauri wa CUF kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Awali ya yote, kwanza tunampongeza na chama cha CUF kimefurahishwa kuona katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imefuatwa katika kipindi hiki kigumu baada ya rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Joseph Magufuli kufariki, na kama ibara ya 37(5) inavyoelekeza kwamba utaratibu kama rais amefariki, basi makamu wake wa rais ndiye ambaye anaapishwa kuwa rais kwa kipindi chote ambacho kimebakia cha uongozi wa rais ambaye ameenda mbele ya haki. Na hilo limefanyika na Rais Samia Suluhu Hassan baada ya kushauriana na chama chake alipendekeza jina la Dr. Philip Isdor Mpango kuwa makamu wa rais, na jina hilo likapelekwa bungeni na bunge likaridhia na kumthibitisha awe makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo mimi binafsi na chama cha CUF kinampongeza Rais Samia Suluhu Hassan na vile vile kinampongeza Dr. Philip Isdor Mpango kwa kuteuliwa na kuthibitishwa kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Namfahamu Dr. Mpango toka tukiwa chuo kikuu, mimi nikiwa mwalimu, yeye alikuwa mwanafunzi na baadaye akajiunga kawa mwalimu katika chuo kikuu hicho katika idara ya uchumi. Ana uzoefu mkubwa, alikuwa katibu wa tume ya mipango wakati wa uongozi wa awamu ya nne wa Rais Kikwete, na katika kipindi chote cha Rais Magufuli alikuwa waziri wa fedha. Rais Samia Suluhu Hassan na makamu wake makamu wa rais Dr. Philip Mpango wanaelewa kuwa kufanya kazi chini ya hayati Rais Magufuli ilikuwa sio jambo rahisi, ilikuwa inahitaji kuwa na moyo wa kutosha. Na nakumbuka wakati akimwapisha waziri wa viwanda, waziri mpya wa viwanda, alisema, na alisema hiyo hadharani, na namnukuu marehemu aliposema, Profesa Kabudi na Mpango hawasemi tu, kama pumbavu kwenye simu wametukanwa sana, wamenizidi umri, pumbavu inakuja haraka haraka yenyewe. Hii kazi sio ya kubembelezana, ni lazima tuipeleke kijeshi. Kauli hii inathibitisha uvumilivu na unyenyekevu wa Dr. Mpango kuweza kufanya kazi na kuwa waziri wa fedha katika kipindi chote cha urais wa Dr. John Pombe Magufuli. Profesa Shivji amezieleza sifa tatu za Rais Samia Suluhu Hassan. Amesema Samia ni mpole, mtulivu na msikivu, anafikiri kabla ya kutenda. Kwa hiyo naamini mawaziri kidogo watapumua, zile pumbavu za kwenye simu kidogo zitakuwa hazipo katika kipindi hiki. Lakini kuwa mpole na mtulivu haina maana kwamba ule ustaarabu wake hawezi kusimamia au atavumilia ufisadi na kutowajibika. Hatua alizozichukua dhidi ya mkurugenzi mkuu wa shirika la bandari kumsimamisha kazi baada ya taarifa ya CAG kuonyesha kwamba kuna matumizi mabaya Na uwezekano wa wizi wa fedha za shirika, akaamua kwamba aweze kumsimamisha kazi. Ni dalili ya kwamba anaweza kusimamia uwajibikaji. Tunamuomba aendelee na swala hilo la kusimamia uwajibikaji. Lakini kwa mazingira yaliyopo ni vyema yeye rais kwa kumtumia vizuri Dr. Mpango wakaanzisha utaratibu wa kuwapa mawaziri na viongozi wengine waandamizi serikalini mikataba ya utekelezaji, performance contracts. Tunaingia kwenye bajeti ya mwaka 2021, 2022, basi kila waziri, kila mtendaji mkuu ndani ya serikali anakuwa na mkataba kwamba katika mwaka huu mimi kama waziri nitasimamia na kuhakikisha kuwa nayatimiza mambo haya. Kwa hiyo ukishapata ule mkataba ambao unatiwa saini na kiongozi pamoja na rais kwamba baada ya mwaka unakamilika, ule mkataba unapitiwa. Je, kweli umetekeleza yale ambayo uliahidi kusema kwamba katika wizara yako utayatekeleza? Kwa hiyo kule kutumbua kufuatane na kutathmini utendaji, kwa sababu rais hawezi kuwa kila mahala, lakini ukishakuwa na utaratibu wa kuweka mkataba wa utendaji, performance contract, kwamba tunategemea kwamba katika kipindi hiki basi kiongozi husika, mtendaji mkuu husika, iwe waziri iwe katibu mkuu, anakuwa na mambo ambayo ameahidi atayasimamia katika mwaka, na asipoyakamilisha basi anakuwa anawajibishwa na kiongozi ambaye anayesimamia mambo haya ambaye ni rais. Kusudi unapokuwa na mkataba unaopimika, basi unakuwa ni utaratibu mzuri zaidi wa kuweza kuwawajibisha watendaji ambao hawakamilishi mambo ambayo waliahidi kuweza kuyatekeleza. Kwa hiyo ushauri wetu wa kwanza kama chama cha CUF ni kwamba ndani ya serikali, tokea mawaziri mpaka watendaji wakuu, ni vyema pakawepo performance contracts au mikataba ya utendaji ambayo ndio itakayoongoza namna ya kuweza kuwajibisha mawaziri na viongozi wengine watendaji wakuu ndani ya serikali. Lakini pia kama rais tunamshauri Mama Samia yeye mwenyewe asitamke hadharani, lakini yeye mwenyewe ajiwekee lengo la kushinda tuzo ya Ibrahim. Sasa sio Ibrahim Lipumba, hii ni tuzo ya Ibrahim Mo Ibrahim, ambayo huyu ni bilionea wa Kiafrika mwenye asili ya Sudani, alioanzisha hii kampuni ya Celtel. Baada ya kuanzisha kampuni ya Celtel akaiuza kwenye kampuni ya Airtel ambayo ni ya tajiri mmoja wa India, akapata mabilioni ya fedha. Sasa katika kutumia hizi fedha akawa yeye ameanzisha foundation ambayo lengo lake ni kuzifanya nchi za Kiafrika au kuzishawishi nchi za Kiafrika ziweze kuwa na utawala bora. Kwa hiyo ametoa tuzo tokea mwaka 2007. Tuzo hili linatolewa kwa marais ambao wamemaliza muda wao. Wanawatazama marais waliomaliza muda wao, wanamwona huyu rais kafanya vizuri katika masuala ya utawala bora, kujenga demokrasia, kuheshimu haki za binadamu, kujenga uchumi unaoongeza ajira na kupunguza umaskini. Sasa huyu pana kamati maalum. Hiyo kamati ikikuteua wewe kama rais umemaliza kipindi chako, unapata tuzo ya dola milioni 5. Zinatolewa kwa awamu kwa muda wa miaka 10. Uweze kuzitumia unavyoona wewe katika masuala ya kuhamasisha mambo ya kijamii.
Sasa ukipata tuzo hilo, na rais hapa anapata mshahara kama 90% ya mshahara wa rais aliyoko madarakani. Kwa urais sasa nianze kushughulikia namna gani ya kuziba mapengo? Hapana. Wewe tazama masuala ya Watanzania, watendee haki, jenga demokrasia, tekeleza majukumu yako, ulinde haki za binadamu za Watanzania, uweze kuweka misingi mizuri ya kukuza uchumi unaoongeza ajira na kutokomeza umaskini, ili baada ya muda wako, iwe miaka 4.5 au miaka 9.5, baada ya muda wako Rais Samia Suluhu Hassan uwe rais wa kwanza kutoka Tanzania kushinda tuzo ya Mo Ibrahim ya kuweza kuiendesha nchi katika utaratibu ulio mzuri wa kulinda haki za binadamu. Kwa hiyo ushauri wetu sio kwamba aueleze hadharani, hapana. Ushauri wetu kwamba katika nafsi yake aelewe pana hii tuzo ya Ibrahim, ajiwekee lengo kama rais kwamba atawatendea haki wa Tanzania, atawaongoza kwa kulinda na kuheshimu haki zao za binadamu, atajenga mazingira mazuri, uchumi wetu ukue, uongeze ajira na upunguze umaskini, ili baada ya kumaliza kipindi chake watu watakaotathmini utendaji wake waone kabisa mama rais mstaafu Samia Suluhu Hassan anafaa kupewa tuzo ya Mo Ibrahim kwa kuongoza Tanzania vizuri, na naamini hilo limo ndani ya uwezo wake. Hivi sasa akifanya maamuzi hayo kabla hajaanza kufurunda, basi unaweza kujikuta kwamba anajiwekea yeye mwenyewe vigezo vya kuweza kufikia, kwamba anajua kabisa mimi nimejiwekea kwamba kigezo changu lazima niiendeshe nchi hii katika hali ya kulinda haki za binadamu, kulinda haki za wananchi, kujenga demokrasia, kukuza uchumi unaongeza ajira, kuweza kupambana na ufisadi na kupambana na rushwa. Kwa hiyo tunatoa ushauri kwenye nafsi yake ajiwekee lengo la kushinda tuzo ya Mo Ibrahim. Vile vile rais ajiwekee lengo la ujenzi wa demokrasia, awe mkweli, aelewe kabisa uchaguzi wa serikali za mitaa 2019 na uchaguzi 2020. Hii tsunami Kikwete anaita tsunami, Rais Kikwete aliita tsunami ya 2020 haikuwa kwenye misingi ya demokrasia, ilikuwa kinyume kabisa cha maendeleo ya demokrasia. Yeye kama rais hawezi kulisema hili hadharani kwa sababu itakuwa wenzake wa CCM watamvamia sana kwa hili, lakini ajue kwamba jamani, uchaguzi wetu haukwenda sawa sawa na nchi yetu imekuwa haina demokrasia ya kweli. Kuna taasisi inayofuatilia maendeleo ya demokrasia na uhuru duniani inaitwa Freedom House. Kila mwaka inatoa taarifa ya hali ya uhuru na demokrasia katika nchi mbalimbali na maeneo mbalimbali ya dunia, na nchi zinapewa alama. Ukipata 100 kwa 100, maana yake ndio nchi yenye demokrasia na kuweza kutetea haki za binadamu na inalinda haki za binadamu. Katika taarifa yake ya mwaka 2020, Tanzania imepata alama 34 chini ya 100. Na Tanzania imekuwa inaanguka mwaka hadi mwaka kwa muda wa miaka yote mitano chini ya uongozi wa Rais Dr. Magufuli. Mwaka 2019 Tanzania ilipata alama 45. Mwaka 2018 ilipata alama 52. Mwaka 2017 ilipata alama 58. Mwaka 2016 ilikuwa na alama 60.
2015 ilikuwa na alama 63. 2014 ilikuwa na alama 64. 2013 ilikuwa na alama 66. Kwa hiyo katika kipindi cha Rais Magufuli hali ya demokrasia na ulinzi wa haki za binadamu katika nchi yetu tumeporomoka toka alama 64 mwaka 2014 mpaka kufikia alama 34 mwaka 2000. Ilikuwa tuna nafuu nafuu kidogo wakati wa Mheshimiwa Jakaya Kikwete. Wanasemaje? Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Pamoja na mapungufu yake mengi, mtani wangu Mkwere yule, alau kidogo watu walikuwa wanapumua pumua kidogo. Lakini ilipokuja hapa kazi tu, hata wanasiasa waliokuwa wanamdhihaki Mheshimiwa Kikwete kwamba ni dhaifu walimkumbuka wakati wa awamu ya hapa kazi. Kwa hiyo twende mbele zaidi. Mama Samia ajiwekee lengo la ujenzi wa demokrasia. Na kwa bahati alikuwa mwenyekiti wa tume wa Bunge la Katiba. Alikuwa makamu mwenyekiti wa Bunge la Katiba. Na huwa anaeleza kwamba hiyo ndio iliyompa nafasi, ilimpa changamoto, na alipoweza kuisimamia kazi ile, nadhani hilo ndilo lilomleta mpaka akaweza kuteuliwa kuwa mgombea mwenza wa Dr. Magufuli. Kwa hiyo analielewa swala hili vizuri. Kwa hiyo mategemeo yetu katika kipindi chake, swala la kupata katiba inayotokana na maoni ya wananchi linaweza kukamilishwa. Na nimefarijika amemteua Profesa Kabudi, ambaye alikuwa Kabudi na Dr. Mpango alikuwa pacha wanajiita kwa marehemu, kwa hayati Rais Magufuli. Sasa amemteua kuwa waziri wa sheria na katiba. Na Palamagamba Kabudi, Profesa Kabudi alikuwa mjumbe wa tume ya Jaji Warioba, alikuwa kamishna katika tume ya Jaji Warioba. Kwa hiyo anajua mchakato wote wa kupata rasimu ya katiba, mapungufu yaliyomo kati ya rasimu ya katiba na katiba inayopendekezwa. Ni mategemeo yetu katika maamuzi yake ya kumteua Profesa Kabudi yawe ni pamoja na kukamilisha mchakato wa kupata katiba inayotokana na maoni.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva.